Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video yetu ya leo tutajifunza kutengeneza kababu za samaki, na naomba sana msisahau kusubscribe na kugusa kengele notification ili kuweza kupata video mpya ninapopost. Kwa kuanza tutatumia samaki wa makopo, yani wakopo kama hivyo mnavyoona. Unaweza kutumia hata samaki freshi awe steki ambaye hana miba mingi. Utawatoa miba wake na utatumia kama process ya video inavyoonyesha. Kwa hapo nilichuja samaki wangu kwa sababu samaki wa kopo wanakuwa wana mafuta au wana maji. Baada hapo nitaweka katika bakuli. Nitawaponda waweze kuchambuka chambuka, wasikae matonge matonge. Baada hapo niliweka chumvi kijiko kimoja, unaweza kuongeza au kupunguza. Pilipili ya unga kijiko kimoja, sio lazima. Bizari nzima ya unga kijiko kimoja, pamoja na pilipili manga ya unga kidogo. Niliongeza bizari ya njano kijiko kidogo kwa ajili ya rangi, pamoja na mchanganyiko wa thom na tangawizi iliyosagwa na vitunguu maji vilivyokatwakatwa kama mnavyoona, pamoja na karoti zilizoparwa. Niliongeza kwa kuweka majani ya kotmiri au nana yaliyokatwakatwa pamoja na kikombe kimoja cha mikate au unga wa mkate mkavu. Nimetumia kopo hilo hapo pamoja na yai moja. Nilitumia maziwa kuchanganyia mchanganyiko wangu. Unaweza kutumia hata maji ya kawaida masafi. Maziwa au maji ukichanganya unafanya mchanganyiko wetu au vitu vyetu viweze kushikana vizuri na kuweza kufanya shape nzuri. Kwa sababu mkate ni mkavu, majani majani hayana maji ya kuweza kushikanisha mchanganyiko wetu. Unaweza kuongeza maziwa au maji kama unahisi bado mchanganyiko wako una ukavu mkavu, haujalainika. Baada hapo utatengeneza shepu upendayo. Unaweza kufanya kama mimi au kufanya duara au kuweka umbo la yai. Nimetumia tambi nyembamba kama mnavyoona, zile za kutengenezea biskuti za tambi, na yai moja nitalipiga piga kuweza kuchanganya kababu zetu. Baada hapo utachoma katika mafuta yaliyopata moto, sio sana, iwe ya katikati, zisibabuke, yani zisiungue bila kuiva.
Kababu zetu za samaki kama mnavyoziona ziko tayari, zimeshapiga rangi ya goldi. Nitatoa katika mafuta na kuweka pembeni ziweze kuchuja mafuta na kupoa na kuenjoy snacks zako au bites zako. Ni nzuri sana na tamu. Naomba sana msisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Vile vile usisahau kushare video hii na kulike kama umependa. Asanteni.